Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho na Frank Masai, sehemu ya 22. Mr. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji, na pia kupitia wao utapata simulizi na nyingine nyingi ndani ya Simulizi Mix Entertainment. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 21 ni pale ambapo Gana alikuwa yupo na Robo na kikosi chake wakiendelea kupanga mipango ya maangamizi hiyo kesho itakapofika. Lakini Robo akawa anaonyesha wasiwasi juu ya uwepo wa Frank Masai, akiamini kwamba yeye atakuwa ni kikwazo kuliko kikwazo chenyewe. Gana akawa anabisha, ndipo Robo akaingia chumba kimoja kwa ajili ya kumthibitishia Gana anachokiongea ni nini. Akawa amemletea bahasha na kumkabidhi na kumwambia Gana, angalia kilichomo humo ndani. Hapa inaendea sehemu ya 22 akiwa anaongea Gana. Hizi ni picha za wale waliotengeneza mitambo ya SGT. Gana akaongea baada ya kutoa kilichomo ndani ya bahasha. Hujagamua chochote kwenye hiyo picha? Robo akatupa swali kwa kiongozi wake. Nachojua hawa jamaa walikuwa hatari katika sayansi, hasa kwenye mitambo itumiayo kompyuta, lakini wote tuliwaua. Gana akajibu alichokijua yeye kwenye ile picha. Ndio maana nilikwambia hutaki kushughulisha akili yako kufikiria. Hebu muangalie huyo Mwafrika aliyevaa miwani ya macho. Gana akasogeza ile picha karibu zaidi na macho yake. Akaona haitoshi, akaanza kuiangalia ile picha hadi picha kwa sababu ya yule Mwafrika. Shit! Ina maana Masai alikuwa ni mmoja kati ya wanasayansi. Halafu hakumua wale wajinga licha ya kuwalipa mabilioni ya dola. Macho ya Gana ni wazi yalikumbwa na mshtuko baada ya kujua ni nini Robo anajaribu kumweleza. Na japo alishindwa kumuua huyo jamaa, pia The Shadow alimuhitaji akiwa hai ili awe mfanyakazi wake. Huyo ndiye alikuwa tegemeo la wanasayansi wote katika kile chuo ambacho ndicho chuo bora duniani kwa sayansi. Sasa vuta picha hapo, unapambana na nani? Robo akamtazama usoni Gana kabla hajaendelea. Anajua sayansi kuliko sisi, mjanja kuliko sisi. Kajificha miaka 5 bila kuonekana nchini kwake. Anapiga mkono kuliko sisi, na mbaya zaidi, anawashirika makini kuliko sisi. Kuna kichwa Gana. Robo akamaliza kwa tabasamu pana kutokana na maelezo yake. Hizo dharau sasa Robo. Yule ni mbwa tu, hana sifa zitajazo. Gana akawa kapandisha hasira kwa maneno kuntu ya Robo. Huo ndo ukweli Gana. Masai ni mbwa hasa, tena mbwa wa mtaa. Anajua shida za mtaa wake na anajua njia zote za mtaani. We can't stop him by ourselves. Robo akazidi kuropoka, lakini maneno yake yakachukuliwa tofauti na Gana. We ni muoga Robo. We ni kunguru mla sabuni ambaye muosha vyombo akija huchapa mbawa zake kwa uoga na kumwagiwa ukoko. Gana aliongea shombo ambazo ziliwafanya wale washirika wengine waanze kucheka. Tatizo lako Gana ni kichokokoto, mgumu kuelewa ninachomaanisha. Hapa ninamaanisha tuombe msaada zaidi kuhusu hili. Peke yetu hatuwezi, nakwambia. Hatujui nini anacho Masai na hatujui atatumiaje alicho nacho. Hivi kwa akili yako unadhani nani anajua kuwa sisi tuna mtambo wa SGT zaidi ya sisi wenyewe? Robo akauliza na kuangalia wenzake. Alipoona hamna jibu, akatupa jiwe la msingi kwenye uelewesho wake. Masai anajua kuwa tuna mtambo wa SGT, kajuaje? Hilo nalo bado nataka kuelezwa kuwa ni la hatari katika mpango wetu. Don't be stupid. Na nyie wote mnaochekacheka kama malaya, kaona pochi ya mwanaume imefunguliwa. Acheni ujinga. Hasira tayari zilikuwa zimempanda Robo. Okay Robo, nini unachoshauri sasa? Tugandishe mpango wetu? Huo ni ujinga kuliko ujinga wenyewe. Au tuongeze jeshi? Huo pia ni ujinga zaidi hata ya kusitisha mpango wetu. Tumeteketeza nusu ng'ombe. Sembuse akakamkia Masai. Hali ya kujiamini ilikuwa katika mwili wa Gana na kufanya asisikie la mtu wa karibu katika kazi zake.
Okay, kwa kuwa wewe ni kiongozi kipofu unayeongoza baadhi ya vipofu, hamna tatizo kuhusu ulichoamua. Ila kwa kukupa taarifa tu, kama mpango utabumba, basi ujue mkono wa The Shadow utatuchezea sana. Hatutosalimika hata kwa ukubwa wa punje moja ya mchanga. Katupa kila kitu tunachohitaji tena kwa gharama kubwa. Sasa ngoja mpango uende kinyume na kauli zako chafu za kibishi zitakutokea puani. Lobo akasema na kukusanya picha zake na kuanza kuondoka mle ndani. Licha ya Gana kuwa kiongozi mkuu wa mapambano yale, lakini anapofika kwa Lobo huwa kama wanalingana na anashindwa kuonesha cheche zake za uongozi. Ekawali mwoga, Gana alitamka hayo wakati Lobo anaelekea kwenye mlango wa kutokea mle ndani. We'll see what next. Tutaona kinachofuata. Lobo akatoka nje ya chumba kile baada ya maneno hayo. Mpango utakamilika tu, msijali wa ndugu, madam tuna kila kitu cha muhimu, hakuna kinachotusimamisha. Gana aliwatoa hofu washirika waliobaki kabla yeye hajatoka katika chumba kile. Tuachane na hao watu, tuje upande wa kina Masai. Saa 10 na dakika kadhaa, kundi lililotumwa kwenda kumkamata Kamanda Kondo lilikuwa limerudi na Masai naye alikuwa katika chumba maalum kwa ajili ya mahojiano ya mtu yule ambaye alipewa ukuu wa polisi kanda ya kati baada ya kifo cha kutatanisha cha mzee Ismail Ambazeki ambaye alikuwa anaendeshwa kwenda na kurudi na askari mwenye cheo kidogo wa kipindi hicho, Bwana Prince Mubarak aka Muba. Kwa nini ulimuua mzee Ismail? Sauti ya Muba ilimuuliza Kondo. Hapana, mimi mbona sijamuua? Mimi nipo nipo tu na wala sikumuua. Kamanda yule alijibu huku akitetemeka kama si polisi mkuu tena wa mikoa kama mitatu ya kati. Kwa hiyo nani alimuua? Muba alimuuliza huku akiweka mikono yake miwili kwenye magoti ya mzee yule ambaye alizidi kuchanganyikiwa licha ya Muba kuwa katika hali ya kawaida. Mimi niliwekwa na rais, lakini kuna mtu huwa anaongea naye simjui, anasema nikileta ujinga na mimi nitakufa kama mzee Ismail. Hivyo kama kuna jambo la maovu linataka kufanyika kanda ya kati, wananipa taarifa nisilifuatilie. Huku akitetemeka yule mzee akawa analopoka kila anachokijua hadi wakina Muba wakaridhika. Sasa sisi tunakuachia, nenda ukaendelee na majukumu yako, ila fumba domo lako na kama usiweze kusema kuwa umekutana na sisi. Kesho wanataka kumuua rais wa Urusi, ni sisi pekee wa kuzuia jambo hilo, lakini na wewe tunaomba uwe makini sana, macho yako yawe yanatembea huku na huku kama nyuki yatima. Muba aliongea maneno ambayo yaliitikiwa kwa kichwa na mzee yule. Akatolewa katika chumba kile na kupelekwa sebuleni, kisha akavishwa mzula mweusi na kutolewa katika nyumba ile tayari kwa kupelekwa katika hoteli aliyofikia. Upo vizuri kijana, nimependa sana ulivyofanya kazi yako. Hongera. Frank akamsifia Muba. Kawaida kaka, kazi ya Lisa hii ndiye ticha wangu. Muba aliongea na wote wakacheka kwa maneno hayo. Wakati huo mtoto Martina alikuwa anacheza uani na jamaa ambaye alizoeana naye. Jumamosi, siku ya rais wa Urusi kuja. Gana na kundi lake waliita siku hii ni mwisho wa dunia, lakini kundi la Malocha waliita siku hii ya ukombozi wa dunia. Sayansi na akili nyingi ndivyo ambavyo vilikuwa vinatawala siku hii ya aina yake. Mitambo kama SGT na ndege aina ya jeti P112 ndivyo hasa viliwapa vichwa mtuno Gana na wenzake. Wakati huo Masai naye alikuwa anacheza na akili zao. Alishajua kila kitu kuhusu mpango wao. Anachofanya yeye ni kuunga mitambo kadhaa kwenye chumba cha mitambo ya Malocha.
Hakuna aliyejua anachokifanya Masai hadi pale waliposhuhudia kwenye skrini zao wanaiona Dar es Salaam nzima bila kokoro wala papara. Hapo ndipo walipoamini kuwa mtu aliye naye sio saizi yao hata kidogo. Hapa ndipo kambi ya Gana na wenzake ilipo. Masai alionyesha kwa kidole sehemu ambayo alitaka wenzake waione. Ukifanya hivyo utaona kila kitu. Akavuta lile eneo na mara pakatokea vizuri kabisa, na kila kitu kinachoendelea eneo lile kilionekana safi. Kaka upo vizuri hapo, tunafuatilia kila kitu bila tatizo, Muba alimpongeza Masai. Hichi nilichoweka humu, hata satellite zote zikizimwa na mtambo wao, sisi tutaendelea kuona mambo yote. Cha msingi ni sisi kuwa macho zaidi ya kila kitu. Picha ya kila tendo inakuja baada ya dakika moja, na ndege yenu ipo mle. Akaonesha tena kwa kidole Masai. Aisee, hawa jamani hatari sana. Hasa wameichimbia au? Muba akauliza, na wakati huo wenzake wote walikuwa kimya wakisubiri muda ufike wa kuanza kazi. Pale pana kitu kama andaki, pakifunguka ujue ndio muda wa ile ndege kutoka. Tupaangalie sana pale. Akaongeza jambo la muhimu Masai. Sasa mbona kuna miti? Wamewezaje kuchimba wakati kuna miti mikubwa kama ile? Muba aliuliza kwa mshangao. Mzungu ana akili ndogo sana ya kuteka hata akili ya kuku. Hapo ndipo katuzidi huyu mtu. Frank aliongea bila kujibu swali la Muba. Kwa hiyo tunasemesha tukiwa hapa hapa? Lisa akauliza. Hapana, nyie mtaenda na hivi hapa vidude. Mimi nitabaki na huyu fundi hapa, rafiki wa Martina. Tutawasiliana na mtapata matokeo yote ya kinachoendelea. Mtaona tu wenyewe. Masai akamaliza maelezo mafupi aliyoyatoa na kila mmoja akakubaliana na mpango ule. Itaendelea. Haya, huyo ndo Frank ambaye Lobo anamueleza Gana, lakini Gana kwa sababu kichwa kokoto hataki kuelewa kwamba mtu anayecheza naye sio level zao. Lakini Gana kabisha. Akaweka mtambo ambao anaangalia hata kama akizima satellite zote kwa kutumia CGT, lakini ataendelea kuwachora. Sasa nani atakayefanikiwa? Wale wa kuangamiza au watu wa kuokoa? Kwa sababu tumeambiwa kuna mwisho wa dunia na kuna ukombozi wa dunia. Nani atashinda, mkombozi au mmalizaji? Usikose sehemu ya 23 ya simulizi yetu nzuri kabisa iendayo kwa jina la Duka la Roho.
Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako. Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.